Assalamu alaikum, hi love, tupike mishkaki ya kuku mitamu sana kama mnavyoiona hapo. So hakikisha umepata kuku wako steki mzuri sana, umemsafisha alafu utamkata kama hivyo. Habi alikuwa ananisaidia maanake alikuwa busy sana. Sasa baada ya kukata kama hivyo, unaweka spices, na kwa upande wa spices unaweza kutumia tu zozote utakazozitumia ama utakazopenda we mwenyewe. Mimi nimeweka dania, curry powder, chumvi, paprika, pilipili manga, soya sauce kama hauna sio lazima. Sawa, mafuta ya kupikia, alafu unaweka na kitunguu saumu na tangawizi mbichi kijiko kimoja kikubwa, na mtindi ama yogurt, bila kusahau ndimu. Yeah, weka ndimu alafu weka kitunguu maji ambacho umekata kama hivyo, hoho la green na red na yellow. Ukiweka kama hivyo inaleta harufu nzuri sana. Marinate, finika, yani weka kando kwa dakika 30 ama 2 hours ama overnight. Unaweka kwa fridge kama ni overnight. Baada huo muda utaanza kuweka kwa skewers zako. Mimi zangu vijiti vyangu nimevivunja kwa sababu ni vikubwa sana. Sasa unapima airfryer yako kama itatoshea kiwango gani, alafu unavivunja. Kama utatumia oven haina shida. Mimi nili preheat airfryer yangu alafu nikaziweka. Nilipika kwa dakika 12 za kwanza kama airfryer yenyewe inavyosema, alafu pia nikazigeuza. Mimi napenda zangu sana ziwe ndani ama ziwe crunchy. Kwa hivyo kama wapenda zako ziwe juicy, basi make sure dakika 12 zinakutosha. Sawa, weka kaa alafu nyunyizia mafuta. Hiyo tunafanya kama kusmoke ili kuku wetu ama mishikaki yetu iwe na harufu ya nyama ya kuchoma. Bila kusahau niko na page mpya ambayo nimefungua kwa ajili ya bites na chakula changu. Kama uko interested na chakula changu basi kule ni follow, utaenjoy.